Kuna wazee ambao ni zaidi ya miaka 60, kinga zao tayari zimeshakuwa dhaifu. Lakini kuna wale ambao ni wanaotumia madawa ya kulevya. Mara nyingi wanaotumia madawa ya kulevya unakuta wao wanajali sana kupata dawa za kulevya kuliko kula. Kwa hiyo hivyo, na lishe ndio inayojenga kinga ya mwili. Kwa hiyo kama lishe ni duni, ni pamoja na kundi la utapiamlo, hao wanakuwa kwenye hatari ya kuambukizwa. Hayo ni baadhi tu ya makundi ambayo yako kwenye hatari ya kuambukizwa na kuugua pale ambapo wamekutana na mgonjwa wa TB na kumwambukiza vile vimelea vya TB au kifua kikuu.
Sawa, Samu ametueleza hapa dokta kwamba vihatarishi kwamba kama ukikutana na mgonjwa ambaye ameshapata kifua kikuu na hajapata matibabu, inawezekana kuna uwezekano mkubwa wewe pia kuambukizwa.
Ndio.
Lakini pia kama kinga zako za mwili ziko chini sana, unawezekana ukaambukizwa. Lakini jana tumesikia kuna baadhi walisema kwamba unywaji wa maziwa ambayo hayajachemshwa pia. Utatuambia Dokta Mbaruku hapo, maziwa ambayo hayajachemshwa, lakini pia labda kuchangamana na mifugo, inawezekana katika nyumba yake anaishi na mbuzi, inawezekana mifugo mbuzi, kutokana na hali ya kifamilia jinsi ilivyo, hali ya kimaisha, kwamba kuchangamana na mifugo inawezekana pia ikawa chanzo cha kifua kikuu, uvutaji wa sigara na usema unywaji wa pombe, unywaji wa pombe kali.
Pombe kali kupitiliza.
Hebu tuambie hapo Dokta Mbaruku kama inawezekana pia vikawa vikachangia mtu kupata ugonjwa wa kifua kikuu.
Asante. Labda tuanze kusema kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa pale ambapo mgonjwa ambaye hajaanza matibabu ya kifua kikuu anapokohoa au kupiga chafya au kucheka ama kuimba, basi hurusha vile vimelea kwenye hewa, na hivyo mtu ambaye atakuwa yuko karibu yake anavuta vile vimelea na vinaingia katika mapafu yake, na hivyo kuweza kutengeneza ugonjwa pale ambapo kinga yake itakuwa dhaifu. Lakini lingine la kufahamu ni kwamba unaweza ukaambukizwa leo ugonjwa wa kifua kikuu, lakini kinga yako iwapo itakuwa iko imara, vimelea vile vya kifua kikuu vitaendelea kubaki katika mwili vimeshikiliwa na kinga yako ya mwili, na hivyo kufanya vimelea vile visiweze kuzaliana na kutengeneza ugonjwa. Lakini kingine kizuri zaidi ni kwamba iwapo kinga yako itaendelea kuwa imara hivyo hivyo, unaweza ukaishi navyo hivyo vimelea vikiwa vimeshikiliwa na kinga yako ya mwili hadi mwisho wa maisha yako bila kuugua.
Ndio.
Hilo lazima tutambue. Lakini siku moja iwapo kinga yako ya mwili itashuka kwa namna moja au ingine katika hali ambazo nimezitaja, basi vile vimelea vitakuwa na uwezo sasa wa kuzaliana, vinakuwa vingi. Baada ya kuwa vingi, vitaanza kufanya wewe uonyeshe zile dalili za kifua kikuu ambazo ni pamoja na kukohoa kwa muda mrefu zaidi ya wiki mbili, homa hasa za wakati wa jioni, kupungua uzito ama kukonda, lakini kutokwa na jasho kuliko kawaida hasa wakati wa usiku, na wakati mwingine makohozi yako kuweza kuchanganyika na damu. Kwa hiyo utakuta kwamba njia kubwa ya kuambukiza ugonjwa huu wa kifua kikuu ni kwa kupitia njia ya mfumo wa hewa. Lakini kwa asilimia chache TB pia au kifua kikuu kinaweza kuambukizwa kwa njia ya kunywa maziwa au kula nyama inayotokana na mifugo ambayo ina ugonjwa wa TB au kifua kikuu ambayo na wenyewe hawajapata matibabu. Na kula nyama au kunywa maziwa ni pale ambapo hayo maziwa au nyama hayatopikwa au kuchemshwa kufikia kiwango ambacho kuweza kuua vile vimelea vilivyoko kwenye nyama au maziwa. Utakuta mara nyingi watu wanakula nyama choma zile, au kwa maneno mengine mishikaki, ambayo mara nyingi inakuwa inaunguaungua tu kwa juu, lakini ndani unakuta ule moto haufiki sawasawa kuweza kuua vile vimelea vya kifua kikuu. Na vile vile maziwa, watu wana tabia hasa wafugaji kunywa maziwa ambayo yametoka tu moja kwa moja kutoka kwenye kiwele cha mbuzi au kondoo au ng'ombe bila kuchemsha. Hivyo iwapo kutakuwa na vimelea vya kifua kikuu kutoka kwa mnyama yule, basi Huyu mwanadamu ambaye atatumia aidha nyama au maziwa ambazo tumesema hazijachemshwa sawa sawa, basi anaweza kupata kifua kikuu au TB kwa njia hiyo ya kula au kunywa.
Mhm.
Tukija kwenye upande wa pombe ama sigara. Tukianza na sigara, sigara si kwamba moja kwa moja kwamba ukivuta sigara kwamba sigara inasababisha kifua kikuu. Hapana.
Mm.
Sigara inasababisha kifua kikuu kwa namna ifuatavyo.
Mm.
Tumbaku kwa ujumla ni kwenye tumbaku kuna kemikali ambazo ni hatari na inaweza kuathiri kiungo chochote cha mwili unachokifahamu katika mwili wako ikiwemo mapafu. Ukiangalia pafu la mvutaji wa sigara na ukaangalia pafu la mtu ambaye havuti sigara unakuta ni namna mbili tofauti. Pafu la mtu anayevuta sigara unaweza kuona rangi yake iliko kama mkaa kutokana na ule moshi.
Mm.
Sasa ule moshi, alafu pale kuna nicotine ambayo ni kemikali ambayo inaathiri afya ya pafu lako. Kwa hiyo kinachofanya mvutaji wa sigara augue TB ni kwamba pafu lake linakuwa na hali dhaifu, na sigara pia au tumbaku inashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo unapovuta sigara, kinga yako ya mwili unaishusha, lakini na afya ya mapafu yako inakuwa dhaifu, hivyo vimelea vinapoingia pale vinakuwa vina uthubutu wa kuweza kutengeneza ugonjwa mapema.
Mhm.
Kwa upande wa pombe kali au pombe kwa ujumla, wale watumiaji wa pombe kupita kiasi, ni kwamba pombe pia inashusha kinga ya mwili, na hivyo kinga ya mwili inaweza inapokuwa chini ni hatari, ni
Ndio.
Sawa. Dr. Mbaruku tutarudi kwake. So mimi ninataka kupata jambo moja kutoka kwake. Mwanzoni alituambia kwamba
kwenye upande wa kuna kupumua. Yes.
Dr. Mbaruku,
Ndio, anatupata.
Naam.
sawa, ulitoweka kidogo hapa tukawa hatuja kupata kwa uzuri.
Okay.
Lakini kwa sasa tunakupata kwa uzuri. Unaweza ukaendelea kufafanua kabla tujaja na maswali mengine pia.
Kwenye suala la pombe hapa Dr. Mbaruku ndio unaendelea kuelezea.
Kwenye pombe nilikuwa naendelea kusema kwamba kwenye pombe, mnywaji wa pombe, pombe yenyewe inashusha kinga ya mwili, lakini na wanywaji wa pombe tukumbuke kwamba mara nyingi wanathamini kunywa kuliko kula. Kwa hiyo hapo ni namna nyingine ya kushusha kinga ya mwili. Lakini kingine ni kwamba wanashare makopo, wanachangia yale makopo wakati mwingine, na katika kunywa mgonjwa huyu, inawezekana kuna mgonjwa hapo ambaye ametumia hilo kopo, si kwa maana ya kuchangia vyombo kwamba kunasababisha TB, lakini anapokunywa anapumua, anapopumua vile vimelea vingine vitaingia kwenye hewa, lakini vingine vitabaki kwenye kopo pale. Kwa hiyo mwingine anapokunywa atavuta ile pombe, lakini pia atavuta vile vimelea. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine katika unywaji wa pombe kuweza kusababisha ugonjwa wa kifua kikuu, lakini hakuna direct effect kwamba ukinywa pombe, pombe inasababisha TB au kifua kikuu.
Mm.
Hapana, ni kwa namna hizo.
Dokta, nina maswali mawili lakini nitapata nafasi ya kuuliza swali moja moja ili pia tuwape nafasi pia na wasikilizaji waweze kutuuliza maswali hapa ama kukuuliza maswali. Swali langu la kwanza ni kutaka kupata ufahamu.
Karibu.
Nitakurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Ulizungumza kwamba ninyi katika kufanya utafiti ama kuwatafuta hawa ama kuwaibua wananchi ama wagonjwa wenye changamoto ya kifua kikuu inategemeana na mwongozo ambao mmepewa na Shirika la Afya Duniani.
Ndio.
Kwa mfano, wanaweza kusema kwa mwaka 2025 mnahitajika muweze kuibua wagonjwa 100 kwa upande wa Tanzania.
Sawa.
Sasa kuna, sijajua taratibu mnatumiaje kuweza kuwafikia mpaka wale wananchi ambao wako maeneo ya vijijini zaidi, kwa maana kwa sasa ukitizama wengi wa waathirika wa ugonjwa huu wa kifua kikuu wako maeneo ya vijijini kabisa.
Ndio.
Naam.
Katika kuwafikia, Tanzania ni kubwa kama wanavyosema, na kuna changamoto zake za kuweza kuwafikia kila mahali kwa mara moja. Lakini mpango wa taifa kudhibiti kifua kikuu na ukoma Tanzania Tangu ulivyoanzishwa mwaka 1977 uligawanya hizi mikoa, kila mkoa kuwa na mratibu anayesimamia shughuli za kifua kikuu na ukoma katika mkoa wake. Lakini isitoshe, katika kila mkoa kuna halmashauri au wilaya ambazo zinakuwa na mratibu ambaye pia anasimamia masuala mazima ya kifua kikuu na ukoma katika halmashauri yake. Na vivyo hivyo kutoka kwa mratibu wa wilaya au halmashauri, kila kituo kinachotoa huduma za afya iwe cha serikali au cha binafsi, baada ya kutembelewa na kuthibitika kwamba vina uwezo wa kutoa hizo huduma, basi huduma zetu zinafika hadi maeneo hayo na hadi katika ngazi ya mitaa, kwa maana katika ngazi ya jamii. Tuna wahudumu wa afya ya jamii katika kila kijiji na kila mtaa, na wote hawa huwa tunawawezesha kupata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya magonjwa haya ya kifua kikuu na ukoma ili kuweza kuwafikishia jamii inayowazunguka. Lakini pamoja na hayo ni kwa kupitia vyombo vya habari kama vile magazeti, redio kama hivi tunavyozungumza, lakini pia kupitia runinga mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hizi ni baadhi ya namna ambazo tunazitumia katika kuweza kuwafikishia wananchi katika maeneo mbalimbali nchini. Pamoja na changamoto ambazo tunakutana nazo, wakati mwingine unakuta labda katika eneo labda hakuna redio katika eneo hilo inayofikiwa, lakini nadhani kwa miaka hii ambayo tunaenda nayo, sifikirii kwamba kuna mahali ambapo hakuna redio inayosikika, iwe ni zile community radio au local radio au hizi national radio. Naamini hata vijijini sasa hivi kuna runinga kwa maeneo ambayo bado hayajafikiwa na umeme, kuna runinga ambazo zinatumia sola pia, na wananchi wanaweza kuangalia na kuweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na magonjwa haya.
Namba hiyo moja ya 0786 111384. Kwenye laini hapa, halo. Halo.
Hello.
Habari ya kwako msikilizaji?
Salama salama.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Rashidi Alfred kutoka Basanza.
Basanza iko wapi?
Ipo Uvinza huko.
Uvinza, Kigoma. Karibu, tunakusikiliza.
Mimi maoni yangu ni kwa hawa watu wa huduma wa hivyo vifua vikuu huku kwetu walikuja kwa wanatupima, lakini majibu hawatuletei
Walikuwa wanawapima nini?
kifua kikuu.
Kampeni ilikuja hapo Uvinza.
Yaani kuna wahudumu walikuwa wanapita mtaa kwa mtaa wanatupima, lakini majibu hawaleti.
Kwa hiyo majibu mnahitaji majibu mjue kama mko salama ama la.
Kwa wale waliopimwa majibu yarudi.
Sawa, asante.
Haya.
Tupokee simu mbili somu
Tukutakie asubuhi njema. Tupokee simu mbili za mwisho na tutamuuliza pia Dr. Mbaruku hapa atuambie wanapoenda kuwapima watu kuwafikia majibu, je, wanawapatia ama wenyewe wanaenda takwimu zao kwamba tumepata watu kadhaa wenye maambukizi, ili mwisho wa siku huyu mtu aweze kuanzishiwa dawa kama amepata tatizo.
kabisa.
Kwenye laini hapa ya pili, msikilizaji, halo.
Halo, naongea na Sergeant David kutoka Karagwe.
Habari ya karibu sana kutoka Karagwe.
Asante ndugu mtangazaji. Mi maoni yangu, mi naona watu ambao wanakuwa wameugua huwa hawataki kupima.
Ndiyo. Ongeza sauti yako msikilizaji, ongeza sauti yako.
Unakuta mtu nasema maoni yangu, unakuta mtu anaumwa, alafu ye baada ya kwenda kupima, yeye anataka aambukize watu wengine. Watu wengine wanaenda kula hata mahotelini, ameugua, lakini yeye hajitambui kwamba anaweza akaenda kupata matibabu, anaendelea kuwauguza watu wengine. Kwa hiyo mi maoni yangu, mi naona watu wanaenda kupima.
Sawa, asante kwa ushauri wako, tukutakia asubuhi njema.
Asante sana.
Sawa, Sam, tuupitie ujumbe.
Huyo amesema anaitwa Maximilian Onesmo kutoka Kititiza Ngara. Yeye anaomba kuuliza ni aina gani ya vyakula unashauriwa kutumia mtu mwenye ugonjwa wa kifua kikuu.
Nadhani ile hata sijui ni aseme kwa mfululizo ama tu tunasema moja moja alafu Anayajibia.
Okay, anajibia. Sawa, Dr. Mbaruku, karibu. Umesikia maoni ya wasikilizaji, lakini pia kwa ujumbe huu kwamba mtu ambaye mtu anatakiwa kula chakula gani Kifua kikuu, lakini pia wanapoenda kuwapima watu huko mnapowafikia, je, majibu mnawapatia?
Mwenye changamoto ya kifua kikuu. Majibu.
Karibu.
Asante sana kwa wasikilizaji ambao wameweza kutoa maoni yao. Maoni yao tumeyapokea na tutayafanyia kazi, lakini mwenzetu mmoja kutoka Biharamulo alisema kwamba huduma iweze kufika maeneo ya vijijini ili kuweza kuwafikia watu wengi. Na tumesema kwamba huduma hii iko katika ngazi ya jamii pia, ambapo nadhani msikilizaji ambaye amezungumza kutoka Uvinza aliyezungumza kwamba majibu, yani wanapimwa lakini majibu inakuwa ni changamoto kwenye kurudishwa. Nianzie hapo labda kuhusiana na swala la majibu ni kwamba ugonjwa wa kifua kikuu, njia mojawapo ambayo tunaitumia na ambayo inashauriwa ni kupima makohozi kwa kutumia njia ya vinasaba. Sasa hivi tunazo mashine za kutosha katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuweza kugundua TB kwa kuangalia vinasaba vya bakteria wa TB. Hii ni teknolojia ambayo ni mpya, tofauti na ile ya kutumia microscope. Teknolojia hii ni kwamba unapotoa yale makohozi yatapimwa kwa kutumia hizo mashine maalum zinazoitwa Gene Expert Machine, ambayo itatambua kinasaba au DNA ya yule bakteria wa TB. Kama akitambulika yupo, ina maana mgonjwa huyu moja kwa moja ametambulika ana ugonjwa huu wa TB au kifua kikuu na ataanzishiwa matibabu. Sasa tukija kwenye changamoto ya majibu, mara nyingi kwenye maeneo ya vijijini au kwenye maeneo ya jamii tunawatumia wahudumu wa afya ya jamii kama nilivyosema kuweza kutoa elimu, na pale ambapo kunakuwa na mwenye dalili zinazoashiria kuwa na ugonjwa huu wa kifua kikuu, basi huchukuliwa sampuli hiyo ya makohozi kwa ajili ya kupeleka
Haya, tutakuja kwake Dr. Mbaruku Sam. Kidogo mawasiliano kwake yamekata, kwa hiyo
sampuli za kutosha kuweza kuzipeleka kwenye maabara inayoweza kupima, na baada ya kupima majibu yaweze kurudi. Kwa hiyo changamoto inawezekana katika maabara sampuli ziko nyingi, hivyo kufanya katika ule mrundikano wa sampuli, yani inayofika mwanzo ndio itapimwa mwanzo. Kwa hiyo inawezekana walipofika kwako tayari kulikuwa na sampuli ambazo zilikuwa zimeshafika na zinaendelea kupimwa. Tukumbuke kwamba hizi mashine moja ambayo ina moduli 4 inaweza kupima sampuli 12 mpaka 16 kwa siku. Kwa hiyo pale sampuli ambazo zinakuwa ni nyingi, inawezekana kukawa na ucheleweshaji wa kupatikana majibu, lakini atambue kwamba sampuli yake itakapopimwa majibu lazima yapatikane na aweze kuletewa vyovyote vile atakavyokuwa, kama amepatikana na ugonjwa wa kifua kikuu ama hapana, lazima apate majibu yake. Kwa hiyo aendelee kuwa na subira na siku chache tu ataweza kupata majibu yake na kuweza kutambua kwamba ana tatizo na kuweza kuanza kupata matibabu. Na nia si kuwatafuta tu na kuwaorodhesha kwenye vitabu, nia ni kuwatafuta na kuwaweka kwenye matibabu ili kukata mnyororo wa maambukizi kama ambavyo tumezungumza.
Ndio.
Sasa tukija kwa upande wa vyakula, vyakula ni kwamba mgonjwa wa kifua kikuu anatakiwa tu kula mlo kamili kama mgonjwa wa kawaida, yaani kama mtu wa kawaida. Hakuna chakula maalum ambacho huyu mgonjwa amepatikana na TB kwamba lazima ale kuku, lazima anywe maziwa, kama hivyo. Yaani ni mlo kamili, yaani mlo apatikane hapo chakula cha wanga, apatikane chakula cha protini kwa ajili ya kujenga kinga yake, lakini mafuta yaweze kupatikana kwa ajili ya kuongeza joto mwili na vitamini, bila kusahau maji. Yaani ni yale makundi ya vyakula kwa watu wote ndio hayo hayo mgonjwa wa kifua kikuu au TB anatakiwa atumie, na hakuna chakula maalum cha kusema kwamba mgonjwa huyu wa kifua kikuu anatakiwa ale chakula maalum.
Sawa, tukiwa tunamalizia, Dr. Mbaruku, kuna baadhi ya wananchi ambao akigundulika mtu ana kifua kikuu ama kwenye familia labda kuna mgonjwa wa kifua kikuu anatengwa, yani kuna ile kwamba kumtenga kwamba vyombo anavyotumia ni vya kwake peke yake, labda hata chumba kile wanamtenga peke yake, yani anakuwa anatengwa changamani na watu wengine, labda hilo ndo lilivyo ama inakuwaje?
Asante sana, ni swali zuri, na hiyo ni katika vitu ambavyo watu wanavichukulia vibaya katika jamii. Tukumbuke kwamba mgonjwa wa kifua kikuu anapoanza matibabu na akafikisha wiki 2 za matibabu, hana uwezekano au uwezekano unakuwa ni mdogo sana wa kuweza kumwambukiza mtu mwingine. Lazima tukumbuke hilo, kwa maana kwamba tukiwatengea vyombo tutaweza kuwafanya wao wasitumie matibabu yao vizuri, watajiona kwamba tumetengwa, si sehemu ya jamii. Kwa hiyo ufuasi wa dawa ule mgonjwa unaweza ukawa mdogo. Lakini pia tukiendelea kuwatenga hawa wagonjwa, tunaweza kusababisha jamii ikalipokea swala la ugonjwa huu wa kifua kikuu kwamba ni swala la ajabu, kiasi kwamba mgonjwa kama tulivyoona hapo, msikilizaji mmoja kutoka Karagwe alisema kwamba watu wanakuwa hawataki kwenda kupimwa kwa sababu watu wengine wanadhana kwamba ukisha kuwa na TB basi wewe tayari una HIV au ukimwi. Kwa hiyo wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo niseme pia na hili kwamba si kila mwenye amepatikana na ugonjwa wa TB kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, si kweli. Iko baadhi ya wagonjwa wa TB tukiwapima virusi vya ukimwi kwa asilimia kadhaa, labda 18 mpaka 20, tunakuta wana maambukizi mseto wa magonjwa yote mawili. Lakini pia si kila mwenye HIV kwamba ana TB. Ni kati ya asilimia 5 hadi 10 ya wagonjwa wa HIV tunapowapima tunawakuta na wenyewe wako na TB. Kwa hiyo kwanza nasema tusiwatenge wagonjwa, kwa maana ya kwamba tukiwatenga tutawafanya waogope kuja kuchunguzwa na kupata matibabu. Hivyo tutasababisha jamii iendelee kuwa na wagonjwa wengi wa kifua kikuu na kufanya tusiweze kufikia lile lengo la 2030 kuweza kutokomeza ugonjwa huu wa kifua kikuu. Lakini la pili, kuhusiana na suala la kuchangia vyombo. Ugonjwa wa TB au kifua kikuu tumeona kwamba hauambukizi kwa njia ya kuchangia vyombo. Hivyo basi tusiwatengee wagonjwa wetu waliogundulika na ugonjwa wa kifua kikuu vyombo, tusiwatengee vyombo kwa maana kwamba hicho kikombe ni cha mgonjwa, usitumie, usiguse. Hiyo sahani, hicho kijiko ni cha mgonjwa wa TB, usitumie, usiguse, utapata TB. Hapana, TB tuelewe kwamba haiambukizwi kwa njia ya kuchangia vyombo, iwe kijiko, iwe sahani, iwe kikombe. Ibaki tu kwamba kikombe au kijiko au sahani inapotumiwa na mtu yoyote, lazima uisafishe uweze kutumia na wewe mwingine. Iwe hivyo hivyo na isiwe hivyo kwa mgonjwa wa TB kwamba yeye kikombe ni cha kwake, sahani ni ya kwake. Na inawezekana maeneo mengine unakuta mgonjwa hata akipona hicho kikombe kitatupwa, kitavunjwa, hakiwezi kutumika na mtu mwingine. Tuachane na hiyo dhana. TB tumeona inaambukizwa kwa njia ya hewa wala si kwa njia ya kuchangia vyombo.
Sawa. Asante sana Dr. Mbaruku kwa elimu uliyoitoa. Tutamatishe sasa kutoka kwako kwa dakika moja tu, tuweze kukamilisha mjadala wetu kwa leo. Tukifunga katika hili, unatuambiaje sasa TB inatibika ama la?
TB inatibika na kupona kabisa, na hata kama una magonjwa mengine kama vile HIV, kwa sababu wengi wanadhana kwamba ukishaugua TB basi wewe ukiwa na HIV huwezi kupona. TB inatibika na kupona hata kama uko na HIV au magonjwa mengine. Matibabu ya TB hutolewa kwa miezi 6, ambapo mgonjwa atatumia dawa hizi za TB ambazo ni dawa maalum, dawa zenye mchanganyiko,
Sawa, tunatamatisha na Dr. Mbaruku hapa Sam, katika yote aliyozungumza kuhusiana na suala zima la
unakwenda hadi miezi 12. Kwa hiyo kuna TB inatibika kwa miezi 6, lakini kuna nyingine tutakwenda nayo kwa miezi 12. Lakini pia kuna TB ambayo tunasema ni TB sugu. Hii ni TB au kifua kikuu ambacho hakisikii matibabu ya dawa hizi za mstari wa kwanza, na wagonjwa hawa wenye kifua kikuu sugu tunawatibu kwa miezi 9 mpaka 11, lakini wakati mwingine inalazimu kwenda hadi miezi 20. Ni kifua kikuu ambacho ni sugu, ni hatari, dawa zake ni kali na pia zina gharama. Kwa hiyo kwa nini tunapata kifua kikuu sugu? Ni pale ambapo wagonjwa wetu hawatumii dawa vizuri. Anaweza kutumia dawa akiona amepata nafuu akaacha, hivyo kujenga usugu wa vimelea kwa dawa hizi za TB. Ushauri wangu tuweze kuwasimamia wagonjwa wetu kumeza dawa zao vizuri ili waweze kupona na kuepukana na usugu wa vimelea hivi vya TB, lakini pia wasiwe tegemezi ili waweze kuendelea kufanya kazi zao za kuzalisha mali na kuweza kuendeleza maisha yao.
sawa. Sawa, asante.
Kifua kikuu kinatibika na kupona, kinatibika na kupona.